Karibu sana Kombo. Kusema ukweli nilikuwa nimeboeka, maana mume wangu kaongeza mke wa pili. Hivi sasa tunapoongea yuko kwenye fungate. Kwa hiyo leo ningelala peke yangu. Asante sana kwa kujiongeza.
Asante sana kwa kunikaribisha Ashura. Kama unavyojua wewe ni kipenzi changu, nisingekubali kukuona unaendelea kuteseka. Tangu nilivyojua kwamba mumeo kaongeza mke wa pili, nimeona nisikuache uendelee kuteseka, na ndiyo maana nimekufuata hapa nyumbani kwako ili nikupe raha, usiendelee kuwa mpweke.
Ehe, alo, yaani mume wangu ameniacha, ameoa mke wa pili akidhani kwamba nitaendelea kuteseka. Mimi mtoto wa Kisukuma, haitatokea kamwe niteseke. Nani huyo tena? Nani huyo jamani? Ah,
Huyo atakuwa ni mume wako amerudi, atakuwa amerudi huyo. Ye. Yo, yaani ukifumaniwa hadi maini yanaanza kuchemuka. Hapa muda wowote naweza nikanya.
wala usiwe na wasiwasi. Selemani hawezi kurudi sasa hivi, maana anatakiwa kumaliza wiki nzima kwenye fungate. Ngoja kwanza nitoke nijue huyo ni nani. Wewe Mariamu, mwanamke usiye na haya, mwenye rangi nyeusi kama oili chafu, mwizi wa mume wangu, umefuata nini nyumbani kwangu tena?
Wewe si unajifanya unaniweza, mwanamke kahaba. Sasa leo nakwambiaje? Kabla sijakuonyesha upande wangu wa pili, mtoe mwanaume wangu humo ndani sasa hivi, maana najua yuko humo ndani.
He, wewe umechanganyikiwa. Nani aliyekwambia kuwa hii nyumba yangu ni nyumba ya kuhifadhi wanaume waliopotea?
Kwa hiyo unaniona mi chizi? Mara ya mwisho watu wameniambia kuwa wamemwona mume wangu ameingia hapa ndani. Kumbe najua vizuri yupo humu ndani. Mtoe sasa hivi kabla sijakuonyesha upande wangu wa pili.
Wewe mwanamke mwenye kiherehere, kama bwana wako amepotea, nenda kaulizia kwenye kituo cha polisi. Nenda katangaze kuwa bwana wako amepotea. Hapa sio kituo cha polisi.
Sasa naona nimejaribu kukubembeleza, ila naona tunapoelekea nitashindwa kuvumilia. Hapa nyumbani kwako nitapageuza Ukraine ujue.
Yeah.
Hapa nitaendelea kukutwanga makofi mpaka umtoe mume wangu.
Oho,
Muda wote nakwambia umtoe mume wangu, lakini naona kama hutaki kunisikia.
kumeanza kuchangamka. Yaani hawa wanawake wameanza kupigana.
Hapa naendelea kutwanga makofi mpaka kieleweke. Haiwezekani umchukue mume wangu kiholela holela tu, alafu unamficha ndani.
Mungu wangu we, watauana hawa. Yaani hapa bila kutoka nikaamue ugomvi, hawa watauana kweli kweli, wataumizana.
Leo ndo utajua mi nani. Yaani hapa naendelea kutwanga makofi mpaka mume wangu atoke humo ndani.
Baby, vua sasa nguo tulale. Leo najisikia kukupa mahaba. Leo nataka nikupe mapenzi ambayo mke wako hakuwahi kukupatia hata siku moja. Baby, mbona kama hauko sawa leo? Ni kitu gani kinachokufanya uwe mnyonge hivyo?
Da, yaani najisikia siko vizuri na sijui ni kwa sababu gani.
My Lord, I wonder.
Pole sana mume wangu, utakuwa sawa. Jitahidi kuchekacheka basi ili kuondoa hofu.
Da, yaani najitahidi kulazimisha nafsi yangu ila naona kama inakataa.
Wow.
Sasa mbona unanitekenya hivyo mke wangu? Unajua unanirudisha utotoni.
Ndio jukumu langu la kukufanya usiwe na msongo wa mawazo. Vua nguo basi tulale.
Kombo, usitoe macho kama chura mjamzito. Yaani wewe ndo wakunifanyia hivi kweli? Haya ndo malipo ya penzi langu.
Hapana mke wangu, Ibilisi ndo amenipitia, samahani.
Haiwezekani. Yaani penzi letu lina wiki mbili tu, ila tayari umeshaanza kunichiti, na mbaya zaidi unatembea na mwanamke, mke wa mtu.
Basi mke wangu, inatosha. Tuondoke, haitajirudia tena, na kuahidi sitarudia tena. Sasa mke wangu, nitaendelea kukuomba msamaha mpaka saa ngapi? Yaani mpaka sauti yangu imekauka. Nionee huruma mke wangu, sauti yangu inakauka. Naomba unisamehe, sitarudia tena mke wangu.
Da, yaani leo ndo nimeamini ule msemo wa Waswahili unaosema hivi, kisicho riziki hakiliki. Yaani leo mimi ndo wa kulala kwenye hili likitanda lote hili jamani. Da, wakati mwingine nafikiria nimpigie yule Muhindi aje hapa nyumbani kwangu, ila naye ana mke wake. Sasa ngoja niendelee kuvumilia hizi siku mbili tatu zilizobaki, maana mume wangu najua atakuwa amemaliza fungate, atarudi hapa kwangu. Sitakubali kamwe amrudie yule mwanamke, na kama ikiwezekana nitampa limbwata au nimwendee kwa mganga mume wangu nikamloge na niliilale isiendelee kuamka bila kuniona mimi. Yes. Kisha asubuhi mapema nitamfuata mganga popote alipo, nitamtafuta. Hili ni wazo zuri sana.
Mke wangu, nimemaliza kujiandaa, mi nataka niende kazini. Tutaonana baadaye. Eti? Mke wangu, leo mbona kama hauko sawa? Vipi? Mke wangu, unajua sipendi kukuona ukiwa na huzuni hizo.
My lord, I wonder.
Jamani, mume wangu,
Yes. Huyu ndio Sara ninayemjua sasa. Sara kipenzi changu, Sara mke wangu. Niambie nini kinachokusumbua mama? Si unajua wewe ndo furaha yangu. Ukiboweka na mimi nimeboweka. Ukihuzunika na mimi nimehuzunika. Ukifurahi yani ndo nacheka zaidi.
yaani unaponiaga kuwa unaenda kazini ndo napata hofu, maana najua kuwa fungate inakaribia kuisha. Hivyo basi nahisi kuwa utamrudia yule mke wako, kwangu hautarudi tena, ndio maana napata huzuni.
Aka, mi siendi popote. Kwanza nitoke hapa niende kwa yule mwanamke kufanya kitu gani? Mwanamke mwenyewe ni mcharuko, ananichiti kila siku, anabadilisha wanaume. Ya nini nimrudie tena? Nimwache mke wangu, wewe kipenzi changu, tulizo la moyo wangu. Nitakuacha niende wapi mama? Kwako nimefika. Yaani hapa watanipiga waniue, ila kwako sitoki. Hapa sichomoi, siendi popote mimi. Wakuru ye, wakuru. Mizimu ye, mizimu. Ye, here, here, ye, here, here. Nampima oili, here, here. Nampima oili. Lakini leo mbona kama wateja hawaji? Nitakula nini leo? Halafu kama Kuna mtu anakuja. Kuna mtu anakuja huko. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana katika ulimwengu huyu wa mganga wa kienyeji, mganga kiboko ya wachawi. Kabla hujanielezea matatizo yako, nimegundua kuwa unasumbuliwa na mapenzi. Karibu sana.
Ko, ni kweli huyu ni mganga jamani? Ni kweli nasumbuliwa na mapenzi, ila kwani wewe ni mganga gani mweupe? Mganga handsome boy? Mganga mzuri hizo. Waganga wenzio huwa wanakuwa weusi, halafu wana roho mbaya, ila we ninavyokuona una roho nzuri, mkarimu, unavutia, handsome boy, hadi nimeanza kukutamani jamani.